Haya, mpendwa mtazamaji, na kushukuru. Tuko kwa area inaitwa Khatiho, sehemu za Kalabata. Kwa hivyo tumekuja kazi ya Mungu pia maeneo haya, na tunashukuru Mungu kwa sababu anafanya kazi. Huyu ndio mzee wa boma, na nashukuru Mungu kwa sababu tushamaliza kazi ya Mungu na tunaenda. Mara ya kwanza tulipokuwa Kalabata tulikuwa kwa huyu tata yangu huyu, na nakumbuka mnamkumbuka, na tuko katika maeneo mengine. Kwa hivyo tunatoka pia tuelekee sehemu ya Lokichar, na tunashukuru Mungu kwa sababu yeye hufanya kazi. Kwa hivyo hebu semako tu majina pale kwa kamera kwa sauti.
Ngae ekirokon?
Unaitwa nani?
Philip, Philip Ekirokon.
Sauti ongezako juu.
Philip Ekirokon, arai ekirokon a Philip. Philip Etabo.
Eh.
Asante. Huyu mnamkumbuka akiwaambia majina yenu, hebu pia wewe sema majina.
Majina yangu anaitwa Alice Kangiro.
Alice Kanyiro. Sasa area hii jirani wa karibu yuko wapi?
Jirani,
Jirani ni kilomita 3, 4.
Yule wa karibu, mtu wa karibu.
ngijiranin kang daang ba ngisi Aturkana ba ngisi Ngaturkana toyena robo esi Ngaturkana.
Eh. Ngijiranin kon.
Jirani kang ngiche ngulu elalak eya ngawi ngini.
Majirani ni kilomita 2, 3 ndio jirani.
Eya tani ngiche kwap kona elalak.
Okay, wewe unatazama, huyu ni mke wake, kuja hapa karibu mama. Huyu sasa ndio mke ya huyu Philip.
Kiboikinosi die.
Huyu wewe una mke una wangapi kwanza?
Mke wa Philip. Arai ngaberu kon ngae?
Apei kwanza, apei bon.
Oh, moja.
Anasema mke wake ni mmoja, hataki wakuwe wawili.
Aha. Asante. Sasa wewe ndio umevunja rekodi Turkana kwa sababu kila mtu tatu, mbili, tatu, lakini Mungu akubariki na kutendea makubwa.
Sasa bala iyong bon ngesi erai ekile loajokon lo iyakatar aberu apei, meere lo a ngauni ngomwon.
So hawa ni watoto, sijui anaitwa nani huyu?
Ikai ikoku.
Ikai.
Anaitwa Ikai.
Na huyu?
Inyaritae ngae?
Nyaritae nati ika bere takuwokun ngoni.
Oo.
Ngesi.
Haya, Mungu awabariki sana, Mungu awatendee mema. Tunatoka tukiwa tunaelekea sehemu ya Lokichar na tutapatana tena kwa wakati mwingine. Kwa hivyo Mungu awabariki.
Asante.
Eh.
Haya, mpendwa mtazamaji, tuko kwa boma tena lingine hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Area inaitwa Khatioho. Khatioho, ai, hii majina magumu sana. Sasa hii ndio friji ya pande hii. Maana area hii ni jua kali. Naona huyu mama ako na kikombe anataka kunywa. Hii sasa ndio friji. Wanaweka maji hapa, alafu baada ya kuweka hapa ndani ndio inakuwa baridi na wanakunywa. Sasa naona mama huyu alikuwa na kikombe anataka kunywa hii maji. Yaani mwakie kwanza ndio sisi tuendelee na story. Na ni kweli imekuwa baridi kabisa. Naona ni baridi. Wewe ulikuwa unataka kunywa? Iko sawa. Haya. Hii ukiweka maji anakuwa baridi kabisa, kwa hivyo wameshona, alafu anaweka ndani. Na boma ya huyu mama tena jinsi umeweza kuona pia nyumba hii na yenye tumekuwa kule juu haifanani. Ni tofauti kabisa, iko tofauti kabisa. Kwa hivyo hapa ni Turkana jinsi nimekuambia Khatioho. Majina yako makubwa kabisa. Hii ni boma, alafu boma ya mbuzi ndio hiyo. Sehemu ile ya pili. Aha. Alafu hiyo ni ya mbuzi watoko. Sasa hiyo ni boma ya mbuzi watoko. Alafu hii ni jikoni jinsi umeweza kuona. Lakini sasa boma yake mwenyewe sasa ni hapa ndio nyumbani. Basi wanaishi hapa ndani, eh? Kwa hivyo ukiingia hapa unainama. Acha niingie kidogo. Aha. Basi, alafu tena ndakuwa natoka. Wengine wako hapa wanapika story, kuna nyumba hapo chamalisiwa. Lakini tunashukuru. Sasa mama, wewe weka friji yako. Haya, Mungu akubariki. Shalom, shalom. Mtazamaji wangu, nataka nikushukuru nikisema kwamba karibu tena kwa makala haya ya Injili Mashinani. Ninaamini ya kwamba kuna kitu Mungu anaenda kukifanya katika maisha yako, maeneo haya ya West, Turkana, na ninajua kwamba Mungu anafanya kazi. Wakati ninapotembea nilikuwa Nazungumza na wewe nikakwambia kwamba kuna vitu vingi sana vinahitaji wewe kama mtumishi wa Mungu kuweza kusimama na wao. Nakumbuka nikikwambia kwamba kujitolea kwako kuna faida kubwa sana, ya kwamba wakati unapotembea katika maeneo kama haya inakuwa na faida kubwa. Nikwambia kwamba Turkana kuna njaa ya chakula, kuna njaa ya maji, kuna ukosefu wa nguo, kuna ukosefu wa vitu vingi sana. Na unavyoangalia hii ni boma, jinsi mahali ambapo wanaishi, hizi ni manyumba mahali ambapo hawa watu wa Mungu wanakaa. Utaweza kushangaa wanaishi namna gani humu. Wanaishi, hiyo ni nyumba. Hata sisi tumelala ndani na tukashukuru Mungu. Kwa makala yaliyopita nilikwambia kwamba Yesu alisema nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili. Ukisoma Luka Mtakatifu 16 mstari wake wa 15. Biblia inasema kwamba enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hivyo jamii kama hii tukitoka town, kwa mfano wale mnakaa Nairobi, wale mnakaa Mombasa, mkitoka town watumishi wa Mungu na mlete Injili kwa watu kama hawa, inakuwa ni baraka, kwa sababu Yesu ametutuma katika area kama hii. Ukitoka kwa hii boma, kumbuka ya kwamba jirani wa karibu, mtu wa karibu kabisa ni kilomita kama 5, kilomita 4, kilomita 3. Kwa hivyo watu wanaishi umbali sana, lakini wanapenda Mungu kwa sababu Mungu amewalinda na wanaona wema. Pia ni Wakenya wenzako. Kwa hivyo tunapoendelea kuomba, tunaamini ya kwamba Mungu anafanya kazi na Mungu anasimama nasi, na ninaamini ya kwamba itakuwa ni baraka wakati utajitolea kusimama na hawa watu wa Mungu ili kuweza kuona kwamba Injili inafanyika kazi. Kwenye screen yetu One Voice TV kuna namba inapita pale chini. Kupitia kwa hiyo namba utaweza kunipigia simu kaniambia kwamba utaweza kusimama na nini. Kama unaweza kusimama na chakula ni sawa, kama utaweza kusimama na mavazi ni sawa, chochote ambacho Mungu anakukusa ili kikaweza kusaidia hii jamii, na itakuwa baraka kwa sababu hii jamii kitu inaitwa lunch hawajui. Supper pengine wale kwa siku mara moja, na ni bahati watu wengi wana survive na maji. Na ukiangalia hata kila mahali imekauka. Kuna mahali hauwezi, ukiangalia chini kwa kamera yako utapata kuona kwamba hakuna kitu inaitwa nyasi. Kila mahali imekauka. Hawa watu kukula ni shida, maji kupata ni tabu pia. Na serikali ingekuwa ikitembea huku ndani ingekuwa vizuri sana, na naamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu ambaye anatenda yaliyo makubwa. Kwa hivyo nyuma yangu ni wenye mji ambapo tumeleta ujumbe, na naamini ya kwamba Mungu anafanya kazi na Mungu anaonekana anatenda yaliyo makubwa. Kwa hivyo watu wanaishi katika mambo mengi sana, wanapitia kwa changamoto nyingi, lakini kwa hayo yote Mungu ni mwaminifu, anasimama na wao. Na tumekuja kazi ya Mungu hapa baada ya kumaliza maombi ya Jumapili, tukasema kwamba leo wacha tutembee ndani mashinani na tuweze kuona kwamba Mungu anafanya kazi gani. Lakini kuna kitu nataka nikaweze kukutia katika moyo wako. Ukikuwa mahali kama Western, wale watu wanakaa Kitale wanapanda mahindi, yaani Western kwa ujumla. Ukienda Eldoret na maeneo mengine yote, utapata kwamba kuna kama Western tunapanda watu huko, mimi nikiwa mmoja kwa sababu huko ni nyumbani, lakini hapa niko kwa sababu ya kazi ya Mungu. Utapata tunapanda vyakula kwa mwaka mara tatu. Tuko na ile inaitwa kwamba mahindi, maharage, simsim, njugu, viazi vitamu, muhogo, yani vyakula kwa wingi sana. Lakini sasa nakuuliza, hata kama wewe una nguvu, wakati cameraman wangu anakuonyesha hapa kidogo, hapa utaweza kupanda nini? Angalia, ukiangalia sehemu hizi za juu, ukiangalia utakuja kuona kwamba hakuna kitu utaweza panda hapa chini. Hii ni mawe. Kwa hivyo hii ni mawe yote hizi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hawawezi wakalima hapa wakapanda. Okay, tutakuwa tukitoka moja kwa moja tukitembea kidogo, na naamini ya kwamba at least nikuonyeshe picha ya pili, na hiyo picha ya pili unajua itaweza kusaidia, itakusaidia. Nimesema kwamba hii ni boma, Na ukiangalia kwenye nyuma yangu utaona kwamba kuna wale wanajenga. Mama anafanya kazi na ninajua kwamba Mungu ni mwaminifu. Sijui kama wanasikia Kiswahili. Kuna mwenye anajua Kiswahili hapo? Haya, kuja tu. Ama wacha sisi tusonge hapo karibu. Oh, habari yenu lakini asante kwa kazi. Naona mnatengeneza nyumba nyumbani. Aha, nyumbani. Sasa hii inaitwa namna gani kwa Kiturkana? Jambo sana. Jambo sana. Haya. Jambo sana. Haya, salamia huko kuna watu wanawaona. Fanya tu hivi mkono. Mwambie habari. Haya, wewe songa hapa kidogo. Wewe tohoi. Okay, unaendelea kututazama kwa One Voice TV ni kwamba hawa hawaelewi Kiswahili. Shida ya maeneo haya hawajui Kiswahili. Kiswahili ni moja moja. Hawa wanasema kwamba hawajui, wanaongea moja moja, lakini wamama ukiangalia hizo shanga ni nzuri sana, wote wanakaa hivi. Kwa hivyo ukitembea huku hao wanaitwa waraia. Sasa hawa ni maraia. Ukiwa kwenye nini yake. Alafu jambo la kunifurahisha ni kwamba huku wamama ndio wanajenga nyumba. Jinsi unavyoangalia hapa, wamama ndio wanajenga nyumba kama huyu mama. Sasa hatujui hii nyumba amejenga. Mama, umejenga kwa muda gani nyumba? Amenyamaza. Okay, kwa ajili ya lugha naomba Mungu anisaidie ili nikaweza kujua Kiturkana kwa haraka hivi karibuni na itakuwa mzuri. Kwa hivyo hii ni nyumba. Sasa hii ni boma, hii ingine tena ni boma, ile nyingine pia ni boma. Alafu hii ya hapa pia. Okay, pia kuna umbwa. Kumbe umbwa ni umbwa tu zinafanana. Ya kwetu pia na ya huku zinafanana. Sijui umbwa wanaita namna gani kwa Kiturkana. Anyway, Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo kupitia katika One Voice TV, hawa watu kama hawa watoto mnaona kunyoa, usishangae kunyoa, kwa nini wananyoa namna hii. Utapata kwamba katika kunyoa hiyo ni design. Wote Turkana mzima ukipata wamenyoa hiyo design ni yao. Ingawaje kuna mchezaji mmoja anaitwa Balotelli, ni kama aliipa hii design pande hii na akawa anatumikia akiwa anacheza mpira akiwa Inter Milan, akakuja pia England Premier League, lakini Mungu ni mwaminifu. Kwa hivyo nataka nikushukuru kwa wakati wako, wacha Mungu aendelee kutenda yaliyo makubwa, lakini simama na watu maeneo haya. Wewe ambaye ni mkulima, utaweza kuchanga chakula msiko yako yote, ukasema kwamba nasimama na watu wa Mungu Turkana ili jamii kama hii. Wewe umeangalia hapa, hawawezi panda chochote, huwezi. Lakini wakipata mahindi, wapate maharagwe, hawa kama hawa watoto wakikula washibe, inakuwa baraka. Ni kwa sababu tu ya lugha. Wale ambao wamejua Kiswahili kitoko wamekimbia ili wasanye wengine. Tutakapokuwa katika maombezi na wale wengine wakifika hapa, basi tutakuwa tunaelewana na tutakuwa na mkalimani, mtakuwa mnatupata live. Lakini kwa sasa ninaamini ni hii jamii ambayo mmeweza kuwaona wamama wazuri sana na afya. Huyo mimi namuita mama fundi, maana yeye ndio nimepata akijenga. Huyo ni mama fundi, alafu huyu ni fundi wake wa mkono. Kwa wale wana huyu ni wa mkono, maana anampatia material huyu akiendelea. Na nyumba hii ni nyumba smart sana. Natumai siku moja tutalala hapa na Mungu atafanya kazi. Kwa hivyo acha Mungu akubariki, Mungu akutendee mema, lakini kupitia kwa TV yako hiyo namba ambayo inapita pale, nipigie simu. Na wakati mwingine ukitusaidia korokoro moja ya mahindi, korokoro mbili, siku moja tutawatembelea na itakuwa baraka. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana wewe ni Mungu na kushukuru kwa sababu unatenda yaliyo makubwa. Neema yako ikatenda yaliyo makubwa katika mji huu na katika area hii. Ishara zako zikatenda yaliyo makubwa. Naomba mkono wako ukatenda yaliyo ya ajabu, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini.
Amen. Mungu akubariki, Mungu akutendee yaliyo makubwa. Shalom, shalom.